Uhali gani mtazamaji wa MCL Magazetini. Leo ni Novemba 2 ya mwaka 2017. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Kukuletea matangazo haya ni mimi Harriet Makweta. Kama ilivyo ada, tunakuletea dondoo ya magazeti yetu ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Moja kwa moja tunakwenda kuanza na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, Elias Msuya, ambaye atatujuza kilichopo ndani ya magazeti yetu. Karibu.
Karibu mpenzi msomaji wa gazeti la Mwananchi. Habari tulizonazo leo, kwanza ni aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu ameeleza sababu maamuzi makubwa matatu aliyokuwa nayo katika maisha yake, na uamuzi wa tatu ulikuwa ni kujitoa CCM. Kupata kujua zaidi maamuzi mengine mawili aliyokuwa nayo, pata gazeti la Mwananchi linaeleza kwa undani. Habari ya pili ni kuhusu mbunge huyo Nyalandu, ambapo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetoa taarifa inayoeleza kwamba bado haijapokea barua yake ya kujiuzulu, bali imepokea barua ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilionyesha kumwadhibu Nyalandu. Kupata habari zaidi, soma gazeti la Mwananchi. Habari ya tatu ni kuhusu mkuu mpya wa mkoa wa Mara, Adam Malima. Taarifa zinaeleza kwamba mkuu huyo sasa amefutiwa kesi iliyokuwa inamkabili. Kwa habari zaidi pata gazeti la Mwananchi. Habari nyingine tulionayo ni kuhusu mikopo ya elimu ya juu, ambapo sasa wanafunzi wamepata neema baada ya kuanzishwa kwa mfuko wa mikopo wa elimu ya juu. Jinsi gani utapata mikopo hiyo? Pata gazeti la Mwananchi. Tunayo habari pia kuhusu kupanda kwa bei za mafuta ya petroli, ya diesel, mafuta ya taa na mengineyo. Kupata kujua habari zaidi kuhusu bei hizo, pata gazeti la Mwananchi. Na katika michezo tunazo habari kuhusu timu kubwa za ligi kuu. Timu ya Simba inajiandaa na mchezo wake na Mbeya City, na timu ya Yanga nayo inajifua kwa ajili ya mchezo wake wa ligi kuu. Kupata zaidi habari kuhusu michezo hiyo, wapi inafanyika na lini, soma gazeti la Mwananchi. Asante.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Msuya ametuletea dondoo zilizomo ndani ya Mwananchi. Hebu twende tukaangazie Thecitizen, kuna nini huko? Tunaungana na mwandishi mwandamizi wa gazeti hilo, Deogratias Kamagi, ambaye atatujuza zaidi.
Asante sana Harriet. Kama ilivyo ada, gazeti la Thecitizen huwa linakuletea habari kemkem. Habari kubwa siku ya leo ni kuhusiana na utafiti mpya wa Benki ya Dunia ambao umeonyesha kwamba Tanzania imeshuka katika viwango vya urahisi wa mazingira ya kufanya biashara, ambapo kwa mwaka jana tulikuwa katika nafasi ya 132, lakini mwaka huu tumekuwa nafasi ya 137. Kujua undani wa habari hii jipatie nakala yako gazeti la Thecitizen. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na sura mpya sasa ambayo imejitokeza baada ya ofisi ya bunge siku ya jana kutamka wazi kwamba haijapokea barua ya kujiuzuru nafasi ya ubunge kwa aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, na badala yake kusema imepokea barua nyingine kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ikieleza kwamba mbunge huyo alikwisha fukuzwa wanachama. Hasa ni mvurugano ambao umejitokeza. Lakini pia kuna habari nyingine kuhusiana na Benki ya Dunia pia imetoa pesa kwa ajili ya ukarabati na kuboresha usafiri katika ziwa Tanganyika. Sasa kupata undani wa habari hizi na nyingine kemkem ambazo tumekuletea siku ya leo, jipatie nakala yako ya gazeti la Thecitizen.
Msomaji wa gazeti la Mwanaspoti, je, umeshashiriki katika promosheni ya Azali la Mwanaspoti? Ni rahisi sana. Nunua gazeti la Mwanaspoti, funua ukurasa wa pili na kata kuponi yako, kisha jaza, halafu peleka kwa wakala aliyeidhinishwa. Lakini usisahau Mwanaspoti inakuletea tamasha kabambe siku ya Jumamosi, Novemba 4. Tafadhali fika ili uweze kuwashuhudia live Manifongo pamoja na Juma Nature. Moja kwa moja tuungane na msanifu kurasa wa gazeti la Mwanaspoti Shilwa Mboma ambaye anatuletea kilichojiri ndani ya gazeti letu kwa siku ya leo. Karibu.
Uhali gani msomaji wa magazeti ya Mwanaspoti? Karibu siku hii ya leo ya Alhamisi ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2017. Habari kubwa tulionayo Mwanaspoti siku hii ya leo ni kuhusu Mnigeria mpya wa Simba Achemko Okwi. Na habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo ni kuhusiana na CAF yaamua kumpambanisha Samatta, Salah na Mane. Kwa upande wa habari za burudani, habari kubwa tuliokuwa nayo ni kuhusiana na Uwoya. Uwoya wamemzungumzia mambo mengi sana, wengine wanasema wameolewa, wengine wanasema hajaolewa, ni vingi vingi vinahusiana na hiyo. Lakini ukitaka kujua ishu nzima ya Irene Uwoya, tafadhali pata nakala yako ya Mwanaspoti. Kwa upande wa kimataifa, habari kubwa tuliokuwa nayo ni kuhusu Phil Neville. Phil Neville anasema yule aliyemuuza Matic lazima afukuzwe kazi. Habari kubwa nyingine ya kimataifa tuliokuwa nao siku hii ya leo ni kuhusiana na Mourinho. Mourinho anawavuruga mastaa EPL. Asante, nashukuru.
Hizo ni dondoo za baadhi ya yaliyomo ndani ya magazeti ya MCL kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kuweza kupata nakala hizi, tembelea meza mbalimbali uweze kupata Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Lakini usiache kutembelea katika tovuti mbalimbali pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya uweze kupata mengi zaidi yanayotokea kwa siku ya leo. Usiache kusubscribe chini ya chaneli yetu ili uweze kupata taarifa zaidi na zaidi. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.